Na kwengineko, shughuli za biashara zililemazwa kwa muda katika soko la Marikiti hapa Mombasa baada ya madalali bandia kuingia na kutoweka na mali ya mamilioni kwa maduka yapatao 20 kwa njia tatanishi, huku wachuuzi eneo hilo wakitaka idara ya polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini madai hayo.
Duka yani maduka tofauti, si mle mtu mmoja, kila mmoja ana mali yake na kuna leseni yake binafsi, biashara yake. Hakuna leseni moja tena imeandikwa jina ya Hadija, na wao walitumwa kuchukua mali ya nani? Ya Hadija. Sasa kitu tunashangaa sisi, miaka 22 tumelipa kodi. Last tarehe 4 Jumamosi alikuja kuchukua kodi yake Hadija, kwamba kama kuna ugomvi yote wangekuja wenye nyumba wangetueleza, wangetusema haya, sisi hapa kuna ugomvi, msimlipe Hadija, Hadija contract yake imeisha kwetu, direct lipeni. Sisi tungekuwa kazi kuisha. Sisi hapo tungekuwa makosa kumlipa Hadija tena, mfano, au tungeambiwa tokeni, tungetoka nyumba yetu, lakini tumechukua mali yetu mamilioni sasa hii, tumfuate nani sasa? Na wamekuja na karatasi ya Hadija, tukaenda kule tukisema mali ni yetu, kuna mali yetu, tuseme mali ya Hadija kwa hapa, tuseme nini?
August mpaka wa leo, hiyo ni almost 3 months. Na kweli kama these people are genuine, wangekuwa washapatia jamaa notice ya kwamba after 14 days tutakuja mahali ile. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna mama aitwa Hadija ambaye wanadaiana, ambaye mali yake pia iko hapa. Yeye pia ni tenant amesublet kwa wale watu. Sasa wale wenye wako hapa ndani hawana hatia na pia hawakujua, imekuja kwao ghafla. Sasa ningependa kwamba haya mambo tuwafuatilie kabisa manani. Sisi kama wanachama tutasimama na wanabiashara wenzetu na pia tutahakikisha kwamba haki yao hawatadhulumiwa tena.
Na polisi wanatakiana waangalie, watafute, wasibebe tu mali ama wasisaidie mtu ambapo anavunja sheria. Huyo auctioneer alivunja sheria na wao walisimamia kwamba avunje hiyo sheria. Kwa nini hawakuangalia barua imetafuta Hadija na wakaangalia nani Hadija katika hiyo hall?